بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1439, katika darsa ya risala Maqasid al-Hajj لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia المقصد الثاني عشر katika orodha ya makusudio ya haji aliyoyataja الشيخ عبد الرزاق حفظه الله. Haya ni makusudio ya 12, تحقيق الأخوة الدينية. Haji katika malengo yake ni kuhakiki undugu wa imani, undugu wa dini. Min maqasid al-hajj al-azima, miongoni mwa malengo na makusudio ya haji makubwa, تحقيق الأخوة الدينية والرابطة الإيمانية, ni kuhakiki undugu wa kidini, fungamano ya kiimani. وهي تتجلى في الحج وتبرز فيه بأبهى صورها وأجمل حللها. Na huu undugu katika Uislamu hudhihiri wakati wa haji na kuwa wazi katika sura yake iliyo nzuri kabisa, katika nguo yake inayopendeza kabisa. Fahahumul hajiju yatufuna bibaiti llah, tizama mahujaji ndio hao watufu katika nyumba ya Allah, wote watufu katika sehemu moja. Wayajtami'una ala sa'idi Arafa, na wote wakusanyika katika uwanda wa Arafa. Wayajtami'una fi Muzdalifa, na pia wakusanyika Muzdalifa. Libasuhum wahid, ukiangalia vazi lao ni moja. Wa maqsuduhum wahidun, na malengo yao wote ni mamoja. Wa ma'buduhum wahidun, na wanayemwabudu ni mmoja. Wa a'maluhum wahidatun, na amali zao zote za haji ni moja. Wa qiblatuhum wahida, qibla wanachoelekea kimoja. Wa matbu'uhum huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahidun, na yule wanayemfuata naye ni Mtume sallama ni mmoja. Yashtarikuna fil amali wal alam, wote Waislamu washirikiana katika matarajio yao na katika yale yanayoumiza umma wao, wote washirikiana katika haya. Amaluhum wahidatun wa alamuhum wahidatun wa humumuhum mushtaraka, matarajio yao mazuri ni mamoja, maumivu yao ni mamoja, hamu yao wameshirikiana katika yale wanaoyahitaji na mambo yanayowatia hamu. Ijtama'u fi a'zami tajammu'in islamiyyin yudhhiru ar-rabitata al-imaniyata wal-ukhuwata ad-diniyya. Hapa wamekutana katika mkusanyiko mkubwa kabisa katika mikutano ya Kiislamu. Lau kama watu wangelikuwa watia akili, wallahi huu umma una nguvu ya ajabu sana. Lakini siku ile ambao watu watakubali kurudi katika dini yao, Waislamu Dini yao yawaelekeza katika kila sababu ya umoja wao, kila sababu ya kuwapa nguvu. Lakini bado wengi katika Waislamu hili hawajaliona mpaka watakapokubali kurudi kweli katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukaona huu mkusanyiko waleta mafungamano ya kiiman, undugu wa kidini. Hadha ahmar wa hadha aswad wa hadha arabiyun wa hadha a'jamiyun, wako wekundu, wako weusi, weupe, Waarabu na wasiokuwa Waarabu katika Waajemi. Alkullu yajma'uhum dinullahi subhanahu wa ta'ala, wote hawa kinachowakusanya ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala farqa baina aljami'i illa bitaqwa Allahi azza wa jalla, hakuna tofauti baina ya wote hao isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokamana na mume na mke, Adam na Hawa, na tukawajaalia mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mpate kujuana, si kubaguana. Huyu kabila hili, yule kabila lile, yule mtu wangu, yule si mtu wangu. Uislamu hautambui hilo jambo. Uislamu umekuja kupiga vita jambo la ukabila. Kabila lako wewe ni ili ujuane na mwenzako. Ingelikuwa sote ni Wachina hapa tungepata tabu. Sio sote tukawa Wachina tungepata tabu. Maanake ndio mfano mzuri unaopigwa. Jamaa usema wamfanana wote. Hawakufanana, na wao pia watuona sisi kwa Afrika tumfanana sote. Kama vile sisi tuona wao mfanana wote. Kungelikuwa na tabu, watu wangelikuwa hawajuani. Huyu atoka mahali fulani, huyu atoka nchi fulani, huyu ni kabila fulani, huyu atoka hivi. Litaarafu, ili mpate kujuana, lakini si kubaguana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora kati yenu nyinyi ni yule anayemcha Mungu zaidi. Kwa hivyo wewe na mwenzako, ubora kati yenu nyinyi si kabila lako, si nasaba yako, si chochote isipokuwa nini? Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Tizama Abu Jahal atoka katika nasaba kubwa Quraish, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hana maana yoyote. Kafir mushrik, atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Na Bilal radhiallahu anhu alikuwa ni mtumwa wa Kihabeshi, lakini masahaba walikuwa wakimwita sayyiduna, walikuwa wakisema Abu Bakrin sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Na ni Bilal radhiallahu anhu, namna Allah alivyomnyanyua kwa taqwa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Usimbague mtu kwa kabila lake, usimbague mtu kwa rangi yake. Aliyembora kati yetu sisi ni yule anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wajifakhirisha na jambo ambalo hukulilalia wala kuliamkia. Nani hapa aliyeweka istimara kwa mimi nizaliwe kabila fulani? Nani? Mimi nizaliwe rangi yangu kadhaa, macho yangu yako hivi, miguu yangu miwili, mikono yangu. Nani? Ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake amelijalia. Hasa ikiwa ni jambo ambalo watakikana ushindane katika hilo, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ujikaribishe zaidi wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, uwe mbora kuliko mwenzako. Ama kusema huyu kwa sababu kabila lake ni fulani, basi huyu ni mbora kuliko huyu. Ama wewe mi mbora kuliko wewe, kwa nini? Sababu mimi kabila langu fulani na wewe kabila lako fulani. La, haya yote hayatambuliwi. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Allah hatizami sura zenu wala miili yenu, ni yeye ndiye aliyeiumba hiyo, hatizami hayo. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, anachokitizama ni nyoyo zenu na amali zenu mnazozifanya. وقال عليه الصلاة والسلام في حجة الوداع، katika حجة الوداع Mtume sallam asema, ya ayuha nnas ala inna rabbakum wahidun, enyi watu tanabahini, Mola wenu mlezi ni mmoja. Wa inna abakum wahid, na baba yenu ni mmoja. Ala la fadla li'arabiyyin ala a'jamiyyin wala li'ajamiyyin ala arabi, hakuna fadla ya Mwarabu juu ya Mwajemi wala Mwajemi juu ya Mwarabu. Wala li ahmara ala aswada wala li aswada ala ahmar, wala mwekundu hana ubora juu ya yule aliyekuwa mweusi wala mweusi hana ubora juu ya yule aliyekuwa mwekundu. Illa bittaqwa, isipokuwa kwa kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ndicho kinachoangaliwa. Aballaghtu, nishafikisha. Qalu, masahaba wakasema balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. فالحج رابطة عظيمة تجمع أهل الإيمان على التآلف والتحاب والتعاون على البر والتقوى. حج ni rabita inayoleta mafungamano makubwa sana na kukusanya watu wa iman Waislamu katika kuwaleta waungane na kupendana na kusaidiana katika mambo mazuri na wema na uchamungu. Wa ala imtithali awamiri llahi azza wa jalla wa ala muwasati alfuqara, kadhalika kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwakumbuka ndugu zao mafakiri wakawasaidia wakawa na wao. قال وانظر ذلك فيما يقدم في الحج من هدايا وما يكون فيه من فدية عندما يترك الحاج شيئا من أعمال الحج الواجبة أو يرتكب محظورا من محظوراته. Tizama, asema kwa mfano vile vinavyotangulizwa katika vichinjo, hadaya na fidia, ikiwa mtu amefanya mahdhurat za haji ama amekosa wajib katika wajibat alhajj akachinja. Wa kaifa anna hadha yanfa'u alfuqara naf'an 'aziman wa yufiduhum fa'idatan kabira. Tizama namna vile vichinjo vinavyowanufaisha maskini mafakiri, manufaa makubwa sana wapata na faida kubwa wapata. Falhajju yadhharu fihi at-ta'akhi والترابط ويبرز فيه التآلف والتحاب والتعاون على البر والتقوى. حج ndani yake kwa dhihiri ule undugu na mafungamano yaliyoko baina ya Waislamu, na huwa wazi na kuwekwa wazi kule kupendana baina yao na kusaidiana katika mambo mazuri na wema na uchamungu. وفي هذا اليوم المبارك يوم عرفة يكثر الحجيج من قول لا إله إلا الله. Na katika hii siku adhim, siku ya Arafa, siku iliyobarikiwa, wengi katika mahujaji hukithirisha au mahujaji hukithirisha kusema la ilaha illa Allah. Fahiya khairu ma yuqalu fi hadha al-yawm, ni bora wa kile kinachotamkwa katika siku hiyo. Bal hiya khairu al-kalimati ala al-itlaq wa ahabbuha ila Allah, bali kalima la ilaha illa Allah ndiyo bora wa dhikr inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu waweza kufanya dhikr subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, akawacha la ilaha illa Allah. Hadithi ya Jabir, afdalu dhikr la ilaha illa Allah, bora wa dhikr la ilaha illa Allah.
Na hii kalima ya ajabu, kalimatu tauhid, mpaka katika kuitamka hakuna herufi hata moja inayotoka kwenye mdomo, yote ni katika ulimi. Tizama, la ilaha illa Allah, mdomo hautikisiki, herufi zake zote zatoka kwenye ulimi. La ilaha illa Allah, bimaana waweza kufunga mdomo wako na ulimi ukatikisika ndani, watamka la ilaha illa Allah na mwenzako hapa juu. Kalimatu tauhidi lafdhan wa ma'nan. Fasubhanallah, ma a'zama hadhihi alkalima, kalima adhimu jiddan, subhanallah. Kwa hiyo wewe waweza kuwa na ikhlas zaidi ukitamka la ilaha illa Allah kuliko dhikri yoyote nyingine, kwa sababu waweza kuitamka na ubavuni mwako mwenzako hajui kama wewe watamka la ilaha illa Allah. So mdomo umeufunga, kinachofanyika nini? Ni ulimi watikisika ukiwa ndani ya mdomo. وقد ثبت في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Mtume صلى الله عليه وسلم asema dua iliyo bora zaidi ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan-nabiyuna min qabli, na kibora ndicho kisema mimi na mitume kabla yangu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhikr bora kabisa. Jana tulizungumzia hii dhikr na fadhila yake kubwa aliyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa Muislamu ataitamka mara 100 kwa siku. Na baada ya kusoma ile hadithi, tusiwache, tushikamane na kutekeleza kile tulichokisoma. Isipite mchana wa leo isipokuwa umeitamka hii dhikr mara 100. Si kitu kikubwa, bali waweza kufanya zaidi ya mara 100. Wa alaikum salam. وفي هذا إشارة عظيمة. Na hapa pasikilizeni vizuri sana, kuna faida kubwa sana ataitaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah wa jazahu Allah khairan. Asema wa fi hadha isharatun adhimatun ila anna ijtimaa almuslimin la yakunu illa ala at-tauhid lillah wal mutaba'ati lirrasul sallallahu alayhi wasallam. Nasikia vizuri hapo? Kule Mtume sallama kusema kuwa ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ni bora wa kile kilichotamkwa na yeye na mitume kabla yake. Ni kutuishiria sisi kuwa kukusanyika Waislamu na kuwa kitu kimoja hakuwezekani isipokuwa kwa tauhidi na kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale wanaopiga kelele umoja umoja, kisha hata siku moja hajasomesha tafsiri thalatha ya tauhid, huyu ni muongo katika madai yake. Akatafsiri makosa wa'tasimu bihablillahi jamia. Hii aya sikizeni vizuri nyinyi ndio mwharibu hapa. Bihablillah, bihablillah, kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Quran was sunna kama fassarahu baadhi mufassirin, ni Quran na Sunna. Na kinachowakusanya Waislamu kwa kitu kimoja ni tauhid, aqida. Na hapa pia kuna lile jambo ambalo lifanya baadhi ya watu kuwa kulazimisha, kwa mfano watu wafunge kwa mwezi mmoja. Kweli ingelikuwa yawezekana kama Ramadhani iliyopita ilikuwa neema, lakini kinacholeta umoja zaidi ni tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika, bali hawawezi kwa kitu kimoja bila tauhid. Haiwezekani, haiwezekani Waislamu kuwa kitu kimoja bila ya tauhid na kumfuata Mtume sallam. Kwa hiyo ikiwa wewe ni katika wale wanaopigania umoja kikweli kweli, basi shika bendera ya kulingania watu katika tauhid. Ukilingania watu katika tauhid watakuwa kitu kimoja. Wallahi, wakutana na mtu katika watu wa tauhid atoka nchi anayotoka, siku ya kwanza kutana naye, mahaba aliyoko baina yenu ya ajabu sana. Mashaallah, tukiwa mtu wa tauhid wa sunna na mahaba aliyoko baina yao, mipaka ya nchi hawaijali watu wa tauhid.
Lakini ngoja ukutana na mtu ambaye ana shirkiyat, ana bid'a, moja kwa moja yale mambo yakaleta chuki baina ya Waislamu. Idh bihima tadhubu al-ahwa watatabaddadu al-adawatu wal-baghdha. Kwa tauhid na mutabaa, kufuata matamanio ya nafsi kutayeyuka na kuondoka, ule uadui na chuki zitaondoka baina ya Waislamu. Wataltaqi alqulubu, na hapa ndio kwenye umuhimu. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia kuhusu taarifa sahaba akasema waalafa baina qulubihim, kwa sababu huku ndani ya nyoyo ndio kuliko kuwa na uzito. Ikiwa nyoyo haziko pamoja, hatuwezi kuwa wamoja isipokuwa kwa umoja wa kinafiki, umoja wa Kiyahudi. Tahsabuhum jami'an, tizama Allah sema nini, wa qulubuhum shatta. Maelewa ya iko wazi. Umoja wa Kiyahudi ukiwaona utadhania wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali, wachukiana. Na sisi Waislamu si hivyo. Sisi mwanzo tuanza kuungana na nyoyo zetu kabla ya miili yetu, kwa sababu twajua hata tukiwa wengi sisi kwa idadi hatuwezi kushinda katika jambo letu ikiwa ndani yetu kuna maasi, ikiwa ndani yetu kuna shirkiyat, ikiwa ndani yetu kuna bid'a. Kwa ushahidi gani? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Mwakumbuka siku ya Hunain mlipojiona mko wengi kuwa hamwezi kushindwa kwa sababu mko wengi, lakini ule wengi wenu haukuwafaa chochote kwa ajili ya dhambi moja tu. Tena baadhi dhambi ya ujub, kujiona, idh a'jabatkum kathratukum. Bas kuja hapo mwiketi na mwenzako hapo ubavuni, sufi la kuabudu makaburi iko humu, kwa vile kavaa kilemba, basi mwenzako huyo ushikana naye mkono. Upande huu unajishia la kutukana masahaba na kukufurisha, huyo hapa pia nini? Umoja, umoja. Huu ni umoja huu? Huu ni umoja huu? Umoja wa kapu ndani yake kumetiwa mayai mabichi, kukatiwa na mawe, kisha ukapewa champali uvae utembee kwenye matope ama ukimbie kwenye tope, kutabaki salama kitu hapo? Basi ndiyo mfano wa umoja huu, umoja wa mawe na mayai ndani ya kapu moja, kisha wafukuzwa tena, wafukuzwe maandamanoni na kuna tope chini yako, wakimbia huko, watu waanguka kwenye mitaro ya maji huko. Wallahu almusta'an. Hakuna usalama hapa, wala hakuna umoja wa namna hiyo. Kwa wale watu wanasema wale wapinga umoja, hatupingi umoja sisi, tuupinga umoja wa Kiyahudi na twalingania watu katika umoja, bali katika misingi ya da'wa salafia ni kuwalingania watu kuwa kitu kimoja, Waislamu kuwa kitu kimoja. Kinachowatatiza nyinyi ni njia tunaoitumia, nyinyi ndio mwatatizika hapo. Njia yenu hiyo ya laflafa kama pipa la taka, yani beba wewe taka hizi taka zile. Sisi hatuna mfumo huo. Da'wa salafia ya kusanya watu kwa kuwalingania katika mwanzo nyoyo zao ziwe kitu kimoja, kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa namna hiyo ndiyo tutaweza kuwa kitu kimoja. Ama mimi nakuona una makosa ndugu yangu, kisha nikunyamazie. Kwa nini? Najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi. Shia akimtukana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akisema nkafiri, nyamaza, utaharibu umoja wewe, achana naye. Umoja huu si umoja. Hii laana hii, hii laana hii si umoja. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Limadha? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Ni mafikiri aya zimeletwa hizi aya zungumza Mayahudi kule. Mayahudi hawafuati Qur'an. Tuambiwa mimi na wewe tusijifananishe na wao. Wakalaaniwa na mitume wao. Sababu kubwa ya wao kulaaniwa, Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani maovu wanaoyafanya. Sasa ukiniambia mimi nyamaza usimzungumze mshia, nyi kazi yenu kuingilia, lazima nikuingilie wewe. Wataka kuwa ndugu yangu, nitakwambia kuwa hapa umekosea, sawa sawa ni hivi. Na ikiwa mimi mmekosea, uniambie wewe makosa, kunyamaza, wewe umekosea hapa, lakini kwa hoja, si kwa uongo. Watu wa bid'a wana uongo mwingi sana, mwingi sana. Kwa hoja, qala Allahu qala rasuluhu. Na ufahamu huu ndio ufahamu wa masahaba kwa namna hiyo. Ama talbis la. Nafikiri nikieleza hivi naeleweka tuwalingania vipi katika umoja na njia ya ahli sunna katika kuwalingania watu katika umoja. Kwa usitutishie maadui wengi, na wewe pia wasaidia wale maadui katika kuleta uadui katika dini yetu kwa ule uzushi unaozua katika dini. Na ndio maana Mtume za salama akawa apiga vita sana uzushi, kwa sababu ndio unaoharibu umoja wa Uislamu. Watu wakizua katika dini kutatokea chuki baina yao. Tizama Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia sema, wa alqaina bainahum al'adawata walbaghdha ila yaumi alqiyama. Kwa nini wamewekewa chuki baina yao, uadui baina yao? Kwa sababu ya kuiwacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haya mambo ni lazima Waislamu wachunge sana. Haji yatuelekeza katika umoja, na umoja wenyewe ni wa kushikamana katika tauhid, katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala idh bihima tadhubu al-ahwa'u وتتبدد العداوة والبغضاء وتلتقي القلوب وتجتمع الكلمة وتتحد الصفوف. وتوحيدنا متابعة نكون Mtume sallam, uadui utaondoka baina yetu, kufuata matamanio ya nafsi kutaondoka, chuki zitaondoka, nyoyo zitakutana ziwe kitu kimoja katika kalima moja, safu zitakuwa moja, zitashikamana. وكلما ضعف استمساكهم بهذه الكلمة ضعف حظهم من الاجتماع والألفة بحسب ذلك. Na kila wakiwa madhaifu katika kushikamana na hii kalima, ndiyo sehemu yao ya umoja pia itafanya nini? Itapungua. Kupendana baina kwao kutapungua kwa kadri ya vile watakavyoiacha hii kalima. Thumma inna hadhihi aljumuu' alghafirata ثم إن هذه الجموع الغفيرة على اختلاف ألوانهم وتباين ألسنتهم وتباعد بلدانهم قد اجتمعوا على مقصد واحد وغاية واحدة تتضح من خلال هذه الكلمة التي يهتفون بها ويرددونها. Kisha huu mkusanyiko mkubwa wa watu ambao rangi zao ni tofauti, ndimi zao ni tofauti, watoka katika nchi za mbali mbali, wote wamekusanyika pale kwa malengo mamoja, makusudio yao ni mamoja, na makusudio haya yabainika ukiitamka hii kalima ambayo wao huitamka kila wakati na kuitangaza hii kalima. Falladhi jama'ahum huwa tauhidullahi wal imanu bihi, kilichowafanya kuwa kitu kimoja ni tauhid na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi alafa bainahum, na kilichowafanya wawe kitu kimoja wapendane baina yao, huwa alkhudu'u lillah watadhallulu baina yadayhi raghaban wa rahaba rajaan wa khawfan hubban wa tamaa. Kilichokusanya baina ya nyoyo zao ni kunyenyekea kwao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baina ya matarajio na hofu. فكلمة التوحيد لا إله إلا الله هي الرابطة الحقيقية التي اجتمع عليها أهل دين الإسلام. كلمة توحيد لا إله إلا الله ndio mafungamano ya uhakika ambayo wamekusanyikia watu wa dini ya Uislamu. Fa'alaiha yuwaluna wa yuadun, kwa kalima hii wao ndio hupenda ama huchukia.
Wabiha yuhibbuna wa yubghidhun وبسببها أصبح المجتمع المسلم كالجسد الواحد. Kwa ajili ya hii kalima ikawa mujtama wa Kiislamu ni kama mwili mmoja. Wakalbunyan almarsus yashuddu ba'dahu ba'dha, ni kama jengo ambalo limejengwa lina nguvu kabisa, limefungamana. Famin maqasid alhajj alazima taqwiyatu hadhihi arrabita wa tawthiqu hadhihi as-sila. Katika malengo makubwa ya haji ni kutilia nguvu mafungamano haya na uhusiano huu kutilia nguvu. Farrabbul ma'budu wahidu, Mola wao mlezi wanayemwabudu ni mmoja. Walqiblatu almuttajah ilaiha wahida, na qibla wanachoelekea ni kimoja. Warasulu almuttaba'u wahidun, na mtume wanayemfuata ni mmoja. Walibasul ihram wa mashairu alhaji wa a'maluhu wahida, mavazi ya ihram na zile sehemu au ibada za haji na vitendo vyake ni vimoja. Wa makanu tajammui almuslimina wa zamanuhu wahidun, sehemu wanaokusanyika Waislamu na zama zake ni moja. Wa shi'aru aljami', na shi'ari ya wote labbaik allahumma labbaik, khudu'an wastikanatan wanqiyadan wamtithalan, kwa khudhu' kudhalilifu mbele ya Allah, kunyenyekea, kutekeleza maamrisho yake. Fa ayu rabitatin awthaqu min hadhihi, kuna mafungamano kweli yana nguvu kama haya. Wa ayu silatin a'dham min hadhihi sila, kuna mafungamano kweli na uhusiano mbora kuliko huu. Ala falya'i almuslimuna dhalika, Waislamu tanabahini hilo lifahamuni. Waliyahmadu rabbahum ala hadha alwishaj almubarak walwifaq alkarim, wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa muwafikiano kama huu mkubwa mkarimu uliojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala baina yao. Walhubbi walikha, na wamshukuru Allah kwa yale mapenzi yaliyoko baina yao na undugu. Waliyas'a kullu wahidin minhum fi tahqiqi kulli ma yuqawi hadhihi as-sila wa yunammiha, na kila mmoja aende mbio katika kuhakiki kile ambacho chatia nguvu mafungamano haya na kukuza. Kwa kufanya nini? Kwa kulingania watu na kuwasomesha tauhid, kuwasomesha watu sunna, warudi katika dini ya Allah. Usipige kelele wewe, lingania katika tauhid. Maandamano sijui vitu gani, uharibifu, vituko, wachana na mambo yote. Lingania katika tauhid, waite watu katika tauhid, waite watu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliyabtaidu an kulli amrin yud'ifuha wa yuwahiha, na ajiepushe au wajiepushe na kila jambo ambalo huleta udhaifu katika ile, hudhoofisha ule umoja wao na kuufanya hauna nguvu. Waliyatraha aljami' alasabiyat alirqiyya washi'arat alqawmiyya, kila mmoja aweke kando, huyu ni wangu, kabila kabila na nini, la kaumu yangu hii au nchi yangu ila, watu wote waweke ya mambo kando. Wanaarat aljahiliya, so mambo ya kijahilia ya ukabila, ya unchi, ya umahali, yote haya wayache kando. Watahazzubat adhayiqa, na waache watu waache uhizbi. Uhizbi huu wacheni. Ikiwa wewe si hizbi huwezi kukasirika ukiambiwa hivyo. Lakini mahizbi hawapendi ukisikia wache uhizbia, maana washatuita wewe hizbi. Ukikhalifu haki wewe ni hizbi. Anta hizbiyun, twasema hizbiyun, si hizbi. Hizbi, kuna mmoja afanye istiza, huyu ni mtu hizbi. Njoo tuulize atamkwa vipi. Anta hizbiyun, wewe ni hizbi. Kwa sababu wakhalifu haki. Watu wawache haya mambo ya hizbia, wayaweke kando, warudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, warudi katika manhaji ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, Masahaba wa Mtume sallam ambao ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam warudi katika hii da'wa ambayo ni rahma kwa wao, da'wa ambayo aliifundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliyajtami'u ala at-tauhid wal iman, waislamu wawe kitu kimoja katika tauhid na iman, wala sio kuwa kitu kimoja kila mmoja itakidi vitu vyake vya ajabu ajabu. Itikadi ijengewe na Qur'an na Sunna Mtume sallallahu, tena kwa ufahamu wa salafu salih, si ufahamu wako wewe, ufahamu wa salafu salih. Hapo ndio siku hiyo Waislamu watakuwa kitu kimoja. Pengine mtu aweza kusema lakini hiyo njia ndefu sana, mpaka lini tuanze kulingania polepole hivi? Sisi tukifa njiani wengine wataendelea polepole mpaka watu watafika. Sasa hiyo shortcut yako atakayotuambia iko wapi? Hiyo unayoiona wewe ni shortcut, utafika kabla yetu. Basi tuonyeshe na sisi pia tuifuate, ikiwa ina dalili ya Qur'an na Sunna. Hawana, wallahi hawana mwelekeo wa watu. Nyi waangalieni tu. Na wataka shababu wabakie namna hii, wajinga wajinga tu, mijitu yapelekwa huku ikipelekwa huku. Kubwa atakalokuwa atakuwa ekta wa nashid. Ikiimbwa ile anashid na yeye wapita na baskili yake, ha? Amvaa sijui nguo gani, watu wapigana, jifanya amua jamaa ni vita, basi ndio daraja kubwa anaofikishwa kijana. Kisha afundishwa kupenda nini? Kupenda madh na sifa. Aekwa kwenye meza ya msikiti nzuri ile, ajifanya azungumza na maiki, anyosha kidole kisha pigwa picha. Wala muongo asomeshi tangu lini? Kisha iweke kwenye status yake ya WhatsApp. Ah, mashaallah nakuona bana. Hapo nilikuwa sijui msikiti gani. Kumbe alikwenda kukaa apigwe snap kama wanavyosema wenyewe. Huko ndiko wanapeleka vijana mahizbi. Huko ndio wanapeleka vijana. Na we muangalie kijana yoyote wa kihizbi leo yuko wapi na kuifuata dini dhahiran, batinan Allahu a'lam, lakini sisi tutahukumu kwa dhahir. Usinwe pombe kisha ukasema moyo wangu msafi. Allah ndiye anayejua moyo wako na nini. Sisi tutakwambia we mlevi. Allah, sisi hatujui kilichoko ndani ya kweli. Kwani wewe wajua kilichoko ndani ya moyo wangu? Sijui, ndio maana nakuhukumu kwa dhahir. Mimi sijui, ndio maana nakuhukumu hivyo. Ingelikuwa najua basi hukumu yake ingekuwa tofauti. Lakini wewe mwenyewe wathibitisha kuwa mimi hasijui kilichoko ndani ya moyo wako. Sasa utakia nikitizamia nini? Usiniamrisha mimi nikitizame kilichoko ndani ya moyo wako wakati wewe wajua kuwa ni Allah peke yake yajua. Mimi na wewe tutahukumu watu kwa dhahiri yao wanavyojidhihirisha. Vijana tuchungeni. Lakini nawaambia kitu kimoja. Vijana sasa ikiwa wataka kulala, umelala wewe. Wewe umekubali kulala. Lakini vijana wameamka, alhamdulillah, watu wataka kusoma dini yao, kuijua, kuilingania. Na mfumo ukiendelea wa namna hii katika huu msingi mkubwa wa taalim an-nashia, kuwafundisha Waislamu na chipukizi wa Kiislamu dini yao kisawasawa, basi biidhnillahi taala mujtamaa utabadilika kwa uwezo wa Allah. Na kila mmoja upande wake, tafuta ilmu kijana, soma, fanya bidii, kisha kesho na wewe usimame uko mahali, fundisha kile unachoweza. Mimi nimesoma kaida tu hiyo hiyo, wewe pia umeziba ufa sehemu. Mimi najua kusomesha kaida peke yake tosha. Huko uliko somesha hiyo kaida, usiwache. Wacha Waislamu wajue angalau kuisoma Qur'an. Mimi nimechangia kuwa mmefundisha watu kusoma Qur'an, tosha. Na ule mwingine, mimi najua usulu thalatha, somesha huko uliko. Watu wasilale, watu sasa hivi wameamka. Mimi naweza kutoa khutba, toa khutba huko, wakumbushe watu tauhid, ita watu katika sunna, onya watu bid'a na shirk, usiwache. Kila mmoja upande wake achangia. Wale mahizbi watakimbia jamaa katika mujtamaa, wallahi hawabaki. Na watu watajua, watakuja kujua kuwa hii da'wa imekuja ni rehma kwa wao. Iko siku watajua. Watajua kuwa hii da'wa imekuja Ni rehma kutoka kwa Allah kuja kuwaokoa Waislamu katika ujinga waliokuwa nao, pamoja na kuwa propaganda ni nyingi sana zinazoenezwa dhidi ya da'wa salafia, lakini watakuja kufahamu, na wale walioipiga vita watakuja kutahayari. Wesimama tu. Walikuwa wengi wakinguruma juu ya mimbar, watembea kulia na kushoto. Hii da'wa ikaja ikawaumbua. Ilivyokuja hii da'wa, akizungumza hadithi hadithi, ambiwa hiyo si hadithi hiyo, wacha kutunga tunga hapa. Hujui kusoma Qur'an, utakosolewa, nenda kasome mwanzo. Watungia uongo Mtume sallama hadithi azima, utaambiwa hii hadithi haimo. Sasa ukishaona namna ile utajua hapa kuna haja ya kusoma hapa. Tulicheza miaka mingi, sasa wacha tusome. Ukiwa utatanabahi urudi chini usome, basi utafaulu biidhnillahi taala. Ama ikiwa utakakamaa katika uhizbia wako, hutaki kuuacha, wewe ni katika wanaoregesha nyuma umoja wa Uislamu. Kisha ukae ukiwasingizia wale wasema watu wasitangamane na watu wa bid'a, wale si ndio waharibu umoja. Kwa wajinga kama wewe ndio waharibu umoja. Ahlu sunna walingania watu katika kuwa kitu kimoja, duatu taaluf, lakini katika misingi ya kisheria, si kwa kudanganya watu. Siwezi kukwambia mimi wewe ndugu yangu nakupenda wakati najua ndani ya moyo wangu sikupendi. Si nikwambie wazi tu, wewe wafanya jambo kadha wa kadha wa kadha, haya hayafai, ukiawacha njoo kaya haya, wachana nayo, njoo tuwe kitu kimoja katika haki, si katika batil. Nafikiri nitasimamia hapo, mmezungumza sana vya kutosha. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.